Unachokifanya sio kitu kizuri.
Haupo sawa.
Umesikia?
Haupo sawa.
Yaani mimi nakirika, wewe uwezekani kila siku umechukua mwanamke umeniletea na mali zangu zinazidi kuangamia.
Wewe haupo sawa.
Mume wangu.
Unachozungumza upo sawa. Wewe upo sawa.
Unachozungumza sawa kitu gani?
Kwani hapo upo nyumbani kwako, upo kwa babako?
Hapa nyumbani kwangu watu kachukua mali zangu mimi.
Nyumbani kwako wewe hapa?
Ndio.
Mimi sijakuoa wewe.
Ina maana hii nyumba amejenga nani?
Usinichanganye, usinichanganye.
Hii nyumba amejenga nani?
Ninachokushauri usinichanganye.
Nimekwambia hivi, marufuku kuanzia leo sitaki kuchukua mali zangu.
Nina uwezo wa kukutimua na nina uwezo wa kuoa mwanamke mwingine nikamleta hapa. Uniambie kitu chochote kile.
Ina maana uongeze mke wa tatu?
Wewe ukiwa kama nani?
Uongeze mwanamke wa tatu?
Ndio. Hamna hata 10, hata 10 naleta hapa.
Huyo mwanamke umeniletea? Hapana.
Hamna utakachonifanya wewe.
Sikiliza nikwambie.
Wewe ukiwa kama nani?
Nikiwa kama nani, maana mimi sio mke wako.
Wewe ni mwanamke, nimekuona huyu, nimemuona, nitaoa.
Kwa kweli hauwezekani, sitaki kuchukua mali zangu.
Nitaoa. Hauhusiki chochote. Sitaki utambe, hauhusiki chochote kwenye maisha yangu wewe.
Mimi sihusiki.
Ndio. Ndio.
Sihusiki mali zangu. Ina maana kila siku mimi nidhulumiwe.
Kuanzia sasa ninachokushauri, nina uwezo wa kukutimua na nikachukua hata wanawake 10. Mbwa wewe.
Hapana mume wangu, huwezi ukanifanyia kitu kama hicho.
Acha mambo ya kishamba wewe.
Lazima nitafuatilia, na kuanzia leo mali zangu nitahakikisha.
Tembea kabisa. Nimekwambiaje? Wewe uniambii kitu chochote. Mwanamke kama wewe uniambii na uwezo wa kuoa hata 10. Saizi yako, alafu mabonge zaidi na wembamba kila aina. Na uhuru na Mungu ameniruhusu. Toki habari shamba wewe.
Nimekwambia hivi, kuanzia leo nitahakikisha mali zangu hapa hazitatoka. Hazitatoka.
Mzee Mponda, vipi kukatiza kwenye ua?
Habari. Kumbe humu nipo kwenye ua.
Mzee Mponda, ina maana hujaona wewe ua huo hujaona?
Tangu lini ua hii?
Ah, mbona uko hai hai? Wapi?
Ndugu yangu, mgaga anaupwa.
Hali wali mkavu.
Ewa, asalala, kumbe umo ndugu yangu.
Lakini japo unatabasamu mzee Mponda, naona sura yako hata iko sawa.
Hali hii ndugu yangu, hivyo ushawahi kupigwa na nyundo la kichwa? Asubuhi hii huko nitokako ndugu yangu. Walai si mchezo.
Sawa. Lakini sasa huku hamna njia.
Ndio.
Njia hiyo.
Ni kweli?
Huku uko unapotea njia.
Sawa basi, nashukuru uwepo wako. Ngoja basi nikuache.
Haya, na mimi kwenye mihangaiko yangu.
Lakini sasa ndugu yangu umesahau hata kuniamkia.
Wewe bwana mzee Mponda bwana wewe. Wewe siku zingine msela, siku zingine mzee.
Bwana fanya hivyo bwana, hiyo haki yangu.
Lakini shikamoo bwana.
Shidodo, asante baba.
Tunajua kazi zetu hizi bwana.
Hii ndio biashara yake, lazima afanye hivi.
Lakini ndugu zangu, mnajua swala la wizi hapa kijijini limekwisha kabisa. Yaani sasa hivi sisikii mara fulani ameibiwa hiki, mara huyu kaibiwa hiki, yaani sijasikia kabisa.
Hiyo ni dhahiri. Swala la wizi kijijini kwetu limepungua.
Vijana.
Mzee Mponda.
Bwana Shidodo.
Karibu bwana.
Upo?
Karibu kabisa.
Mwenyekiti. Nipo mwenyekiti. Karibu kabisa Mzee Mponda.
Nakubali.
Vijana. Ndio. Makamanda haya watu wakakamavu hao bwana. Tunataka hivyo.
Ndio, karibu.
Bwana mbona asubuhi vipi?
Nyinyi mmefuata nini hapa?
Huyo mimi namjua mzee wa mnyunyizo.
Hizi ndo habari za mjini, mnyunyizo.
Mzee wa mnyunyizo.
Mimi sasa nataka nibadilishe hata jina.
Mpe vitu vyake. Ngoja nikupe kitu.
Leta habari, leta.
Mnaona bwana? Kwa hili swala la wizi yani limetokomea kabisa. Yaani sisikii mtu ameibiwa sasa hizi.
Jamani, habari hii ni kweli. Jambo la wizi ni kweli, hapa lilikuwa limekithiri kweli kweli mtaani, lakini limetokomezwa vizuri sana. Maana ilitokea siku moja kuna mama mmoja Bitipeleu pale konani pale kwenye njia nyumba ile mpya mpya hii. Nilimkuta anazidiwa siku hiyo, anapiga kelele pale, kijana mmoja anang'ang'ania pale mlangoni kutoa godoro nje. Ah, watu wakamuona pale, wakapiga kelele na kwamba pale nakwambia, wizi, wizi! Ah, vijana walijaa, alipondwa kijana huyo.
Vijana walijaa, sema tulijaa.
Ndiyo tulijaa na mimi niliwepo pale.
Ewa.
Kwa kweli walimpiga yule kijana mpaka ilifikia pahala Alipondwa yule na wasiwasi yule alipigwa, alikufa yule, alichoma moto.
Yule akufa. Yule mimi nimesikia alienda jela.
Bwana wewe.
Nyinyi mnamuongelea nani? Idi wa mzee Musa?
Ndio.
Yule akufa na wala hakwenda jela, alitoroka.
Bwana wewe.
Hakufanikiwa kukamatwa, alikimbia.
Jamani, hapo sasa ndo kuna usemi unasema hivi: mengi husikika kwa gazeti au kwa Twitter.
Twitter?
Mambo ya mtandao hayo mzee Mponda.
Hebu niambie kwanza habari hiyo.
Mjini uhabarika, uzushi mwingi bila uhakika. Ukweli si muhimu, bali wa kwanza kuhabarika na kichwa ushikika.
Ama kweli habari hizi hapa mtaani zimekithiri. Wakipata jambo na kwamba wanalibeba tu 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 tu, wanaenda wanalitupa hata barabarani.
Shida ni nini? Jamii sisi huwa tukilipata jambo hawataki kupata ule uhakika, yani hawataki kulichunguza, wakapata uhakika ndipo wakalitoa kwa jamii. Sasa inahitaji tuwe makini. Kama mimi mwenyewe jamani,
Vipi? Ana matatizo ya moyo huyu. Mzee ana matatizo gani?
Mbona ghafla? Shida iko wapi? Hivi huyu ana kawaida kuanguka anguka?
Unajua sioni Uchukulie dawa zake.
hivi
Vipi?
Hali ngumu.
Kwani mnampeleka wapi?
Kwa wapi tunakuwa?
Nyie kwani mnampeleka wapi? Mbona mnielewi?
Mama. Lakini hapa si ndo kwake.
Haya, mpelekeni kule hata kwenye banda la kuku mkamlaze. Yaani humu haingii, mpelekeni kule. Amezoa magonjwa afu mnamleta wewe bui. Naona shughulika na nini? So mwache tu afe.
Mama! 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 Sasa mama ndio umefanya nini sasa? Baba unamuona yeye hapo yuko hoi, alafu unamwangalia. Alafu isitoshe, mama unakuja unafoka, unampokea. Unapokea watu wanaleta baba. Mama unafanya nini? Eh? Au leo baba hana thamani kwako? Tabia hii mimi sijaipenda. Na hata hivyo isitoshe majirani hapa wanakuangaliaje? Eh?
Bui. Umeshoa kazi ya kufanya hapa nyumbani?